Jana kuna kitu ulikizungumza ukasema hivi, bwana, tujifunze kutokana na timu inavyofanya vizuri, na ukahitaja mpaka timu fulani ambayo timu hiyo jana imeweza kufungwa. Sasa kitu gani unachoshauri au unachokizungumza na leo? Je, tunaweza tukajifunza chochote kile kutoka kwa watani wetu?
Kusema kujifunza kutoka kwa watani wetu, sisi lazima tujifunze kwa sababu watani wetu bado wapo bora, japokuwa jana wamepoteza, lakini sisi tukikutana nao bado wana uwezo wa kutufunga hata goli 7 kama kawaida yao wanavyotufungaga 5 ngapi. Kwa hiyo bado sisi hatuwawezi, yani huo ndio ukweli ambao haupingiki. Bado watani wetu wapo vizuri, pamoja wamefungwa, na kama sisi tu ndio tungekuwa tunacheza na wale, basi tungefungwa magoli mengi sana.
Simba sasa hivi ina pointi ngapi?
Ina pointi 2, ina pointi 5.
Yanga kinachosubiriwa ni nini?
Ni mechi moja ya mwisho ambayo inaweza kuamua matokeo. Inasubiriwa mechi moja ya mwisho Yanga, pia inasubiriwa mechi moja ya mwisho Simba ya kumaliza mzunguko huu wa pili.
Unaweza ukatuambia kitakachojiri kwa jinsi unavyoona wewe kwa utabiri wako mechi zijazo?
Mimi nachoona kama mimi hapa nikisema kwa upande wa timu yangu Simba Sports Club, sisi hatuna cha kukisubiri, hata kama tutashinda mchezo huo bado tutatoka. Yaani kushinda bado tutatoka, ila tutafurahi tukipata matokeo nyumbani. Lakini Yanga wakifungwa pia watatoka. Wakishinda bado nafasi ipo.